Hii ni Kipepeo Digital TV mtazamaji, jina langu naitwa Elijah Beyeza. Waziri wa nishati kutoka chama cha ACT Wazalendo ametoa ushauri kwa serikali kwamba ni muda sasa serikali ianze kutumia gesi kwenye magari ya abiria na magari mengine ya kiserikali kufuatia dola kukosekana na mafuta yanaagizwa kwa dola. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza waziri wa nishati Isiaka Mchinjita kutoka chama hiki. Huyu hapa tumsikilize.
Yaliyopo hivi sasa. Mpaka siku ya Ijumaa iliyopita tulikuwa na mafuta nchini yanayotosha kwa siku 8 tu, kwa maana ya mafuta petroli na diesel siku 9. Sasa na hii ilikuwa inaonesha pia kule kufeli kwa mfumo wetu wa uagizaji wa mafuta, kwa sababu tulipoanzisha ile sheria iliyoanzisha mfumo wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, ni bulk procurement system, ilikuwa inataka tuwe tunaagiza mafuta kwa kipindi cha miezi miwili kabla.
Bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali kwenye kila lita moja. Utaratibu wa kawaida wa ununuzi unatumika mwezi Agosti ni yale ambayo yalipaswa Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili.
Yaani ndio maana nikasema reference yetu kule mwanzo wakati tunafanya uchambuzi wa mwanzo, mafuta ya sasa yalipaswa kuwa ni mafuta yaliyoagizwa mwezi Juni.
Moja ni tozo, kwa maana ya serikali
Lakini kwa sababu ya kukosekana kwa dola tumekuwa na shida kubwa sana. Na nataka ni strict kwenye hili eneo kwa sababu katika uchambuzi wetu wa mwanzo hatukuonesha vizuri sana juu ya impact ya kutokuwepo dola nchini.
onyesha matumizi ya gesi uzalishaji kutoka kwa dola, ambayo ilielezwa kupelekea sababu lakini mpaka sasa hakuna kiwango cha serikali
Mtakumbuka waziri wetu wa fedha mara kadhaa amewahi kutamka bungeni na kusimama hadharani na kueleza kuwa tunayo akiba ya kutosha ya dola katika nchi yetu ya kufanya manunuzi kati ya miezi 3 mpaka 4 katika nyakati tofauti.
Kita zaidi katika kuangalia sababu iliyopelekea kupanda
Lakini ukweli ni kwamba waagizaji wa mafuta nchini wameanza kupata shida ya kuwa na dola za kuagiza mafuta kuanzia mwezi Machi mwaka huu.
baada ya mafuta kuwa yanapanda bei, tulipiga sherehe, lakini baadaye serikali shilingi 300
Na ule mkusanyiko wa kiwango cha dola ambazo zilikuwa zinatakiwa zikusanye mpaka kufikia sasa ni karibu dola milioni 700 waagizaji wetu walihitaji kuwa nazo ili waweze kuagiza mafuta kwa kiwango kinachotakiwa.
61. Kwa kuzingatia Yanaagizwa mwezi
Baada ya hapo kilichotokea ni nini baada ya dola kukosekana?
Juni.
Kilichotokea ni waagizaji wetu kuagiza mafuta chini ya kiwango cha mahitaji.
Tulisema sababu za msingi ni tozo, serikali kuongeza shilingi bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza lita moja.
Na baada ya kuagiza chini ya kiwango cha mahitaji, hivi sasa tunapozungumza mafuta tunayotumia ni ya mwezi Agosti. Yaani haya mafuta tunasema yalibaki ya siku 8, siku 9 ni yale yaliyoagizwa current. Kwa hiyo tunapata wasiwasi mkubwa kwamba katika kipindi kijacho cha wiki moja mpaka mbili kutoka sasa tunaweza kujikuta hatuna mafuta kabisa, kwa sababu sasa tunategemea mafuta yanayokuja na sio mafuta yaliyopo hapa nchini.
Serikali iliondoa ruzuku na baada ya mafuta kuwa yanapanda bei, tulipiga sherehe, lakini baadaye shilingi
Katika hali hii, serikali haipaswi kusubiria miujiza kukabiliana na changamoto hizi au kusubiri kutokea kwa athari kubwa zaidi ndio ichukue hatua za kunusuru.
kwa utaratibu wa kawaida wa ununuzi mafuta yanayotumika mwezi Agosti
Hatari ya serikali kutochukua hatua za haraka ni kupelekea kupandisha bei zaidi na kuongeza kiwango cha uhaba zaidi katika nchi yetu.
mwezi. Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Moja ni tozo, kwa maana ya serikali kuongeza shilingi mpango mkuu.
Hivyo basi, ACT Wazalendo tunaitaka serikali sasa ichukue hatua zifuatazo kuhakikisha inakabiliana na changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini.
Bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza kwenye kila lita moja.
Mosi, tunaona ni wakati sasa serikali kuweka msisitizo wa kupunguza matumizi ya mafuta ya petroli na dizeli kwa kutumia nishati mbadala ya gesi asilia.
Baadaye kuongeza 11.
Hii inawezekana na kwa kuchukua hatua kadhaa. Tunapendekeza serikali iachane na kuendelea kutegemea gesi na kuendelea kutegemea dizeli na petroli kwenye kuendesha magari yake, vyombo vyake vya usafiri, na badala yake ihamie kwenye gesi ambayo tayari tumeshagundua na tumefanya uwekezaji mkubwa, na hivi tunavyosema tunalipa fedha za mkopo zaidi ya trilioni 2, mkopo wa fedha ambazo tulitandika bomba kutoka Mtwara kuleta gesi Dar es Salaam, na wakati huo bomba hilo la gesi, kiwango cha gesi tunachotumia ni chini ya 10% ya uwezo wa hilo bomba ambalo linasafirisha gesi.
Serikali iliondoa ruzuku na kuja baada ya mafuta sherehe, lakini baadaye serikali iliongeza inayotumika baadaye utaratibu wa kawaida wa ununuzi mafuta yanayotumika mwezi Agosti ni yale ambayo yalipaswa kuwa yanaagizwa mwezi Juni. Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Moja ni tozo, kwa maana ya serikali kuongeza shilingi mpango mkuu. Bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza kwenye kila lita moja.
Na kwa nini iko hivi? Kwa sababu kwanza hatujafanya uwekezaji mkubwa kwenye umeme ambao ilitarajiwa tutatumia gesi kuzalishia umeme, kwa hiyo tunatumia gesi ndogo zaidi.
Mpango mkuu, bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza kwenye kila lita moja.
Lakini pili, baada ya kuwa tunatumia gesi kwa kiwango kidogo kwenye kuzalisha umeme, hatujaendelea kwenye matumizi mengine.
Kwa utaratibu wa kawaida wa ununuzi mafuta yanayotumika mwezi Agosti ni yale ambayo yalipaswa kuwa yanaagizwa mwezi.
So tunadhani mambo yafuatayo yakifanyika yanaweza kutoa hapa tulipo na tukaachana na utegemezi wa mafuta peke yake.
Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Ni tozo, kwa maana ya serikali kuongeza
Kwanza, magari yote ya serikali yaanze kutumia gesi asilia CNG, na sisi pendekezo letu ilikuwa bohari zote za serikali zifungwe mitambo ya kujazia gesi asilia. Hii itatusaidia kwanza kutokuwa tegemezi kwenye dola na kuwa tunaanza sasa kujitegemea wenyewe, lakini pia itapunguza matumizi ya fedha tunazotumia kwenye mafuta.
Kila ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza
Uchambuzi wetu unaonesha kama serikali itaamua kutumia gari zake zote kutumia gesi kwa maana ya CNG, basi tutapunguza bilioni 500 kwa mwaka baada zinazotumiwa na serikali kwenye kuendesha magari yake kwa kutumia mafuta.
utaratibu wa kawaida wa ununuzi mafuta yanayotumika mwezi Agosti ni yale ambayo mwezi. Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Moja ni tozo, kwa maana
Lakini vile vile mabasi ya mwendokasi nayo yabadilishwe mfumo na yaanze kutumia gesi asilia. Na pendekezo letu hili linatokana na ukweli pia kwamba tayari TPDC walishafunga mitambo ya